Hello na karibu kwenye makala mtazamaji wa Kaskazini Mix. Jina langu ni Eve Christopher, lakini kukumbusha usisahau ku crossover on Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Leo kwenye makala nataka tuzungumzie ugonjwa wa majipu ambao wengi kututokea, lakini kwa wale ambao bado haijawahi kuwatokea inaweza ukajua sasa njia ya kujikinga na ugonjwa huu na isiweze kusababisha matatizo zaidi. Jipu ni tatizo la ngozi litokanalo na maambukizi ya folikoli za nywele za jasho na mara nyingi husababishwa na bakteria ambao husababisha kuvimba kwa eneo gumu lililo juu ya ngozi kutokana na mkusanyiko wa usaha au tishu mfu. Na kwa kawaida bakteria kama vile staphylococcus ndiyo husababisha jipu kutokea kwenye ngozi. Ukoloni wa bakteria huanzia kwenye vinyweleo na inaweza kusababisha seluli ya chini ya ngozi na kuvimba. Na zaidi ya hayo, myiasis inayosababishwa na wadudu wa kuruka aina ya tumbu katika Afrika kawaida huonyesha majipu. Sababu hatarishi za ngozi jipu ni pamoja na bakteria katika tundu la pua, ugonjwa wa kisukari, fetma, neoplasm, utapiamlo na matumizi ya madawa yanayogandamiza kinga mwili. Lakini matatizo ya kawaida yanayotokana na maambukizi ya majipu ni makovu na maambukizi ya usaha wa ngozi, uti wa mgongo, ubongo, figo. Maambukizi pia yanaweza kuenea hadi kwenye mfumo wa damu. Dalili za majipu ni kama ifuatavyo. Majipu ni vijiuvimbe vyekundu ambavyo hujaa na usaha ulioko karibu na vinyweleo ambavyo ni laini, vya moto na vinavyouma sana. Yana ukubwa mbalimbali kuanzia punje hadi ukubwa wa mpira wa gofu. Sehemu ya njano au nyeupe katikati ya uvimbe inaweza kukana wakati jipu likiwa tayari kutoa au kutoka na usaha. Kama maambukizi makali, mtu anaweza kuhisi homa, kuvimba tezi au mtoki pamoja na uchovu. Majipu yote lazima yafyonzwe ili kupona. Kunyonywa kunaweza kukaa kwa kutumia kitambaa kilicholoana kwa maji moto yenye kutiwa chumvi, pamoja na kufunika jipu kwa krimu ya antibiotic au mafuta ya antiseptic kwa jina maarufu kama tea tree oil, na kufunga bandage kunasababisha kupona kwa haraka. Majipu yanastahili kufinywa au kutobolewa bila idhini ya daktari au muuguzi yoyote, kwani kunaweza kusababisha maambukizi mengine. Yaani majipu hayastahili kufinywa au kutobolewa bila idhini ya daktari au muuguzi yoyote, kwani kunaweza kusababisha maambukizi mengine. Kuna hatari ya kutosababisha matatizo makubwa. Katika hatari ya kutokusababisha matatizo makubwa, ni lazima majipu yakatwe au yafyonzwe na daktari. Hii ni pamoja na majipu makubwa yanayokaa zaidi ya wiki mbili ama yale yanayopatikana katika uso au kwenye uti wa mgongo. Antibiotic inahimiza hasa kwa kupigana na majipu makubwa yanayopatikana kwenye sehemu nyeti kama vile pua na ndani ya masikio. Nadhani mpaka hapo mtazamaji wa Kaskazini Mix utakuwa umeelewa nini cha kufanya inapotokea labda umepata jipu au umepata majipu kubwa au liwe dogo. Hautakiwi kuchukua maamuzi yako mkononi, ila cha kufanya nenda kwa daktari ili aweze kukupatia matibabu yaliyo sahihi ili usije ukajisababishia tena matatizo mengine yakawa makubwa zaidi. Jina langu ni Eve Christopher, tukutane tena siku nyingine kwenye makala, lakini kwa sasa hivi naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. I'm out.